Anatoka Afrika Kusini, anaitwa Jerry Alfred. Al Ahly ambao ni wapinzani wetu, kwa taarifa ya awali wanataraji kuwasili hapa nchini siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa tatu. Viingilio katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 orange, VIPC shilingi 20,000, VIPB shilingi 30,000 na VIPA shilingi 40,000. Tunaamini ya kwamba viingilio hivi ni rafiki sana. Umeshavua samaki wako, umeshawapara, umeshawauza, unachukua mkwanja wako, unanunua tiketi yako itakayo, kama ni 5,000 ya mzunguko kule kwenye Vibe, kama ni Orange kwa shilingi 10,000, kama ni VIPC kwa shilingi 20,000, kama ni VIPB wazee wa kumwaga maji shilingi 30,000, ama kwenda kujiunga na wakali wa VIPA kwa shilingi 40,000. Lakini kama hautaki tabu, iko tiketi ya Platinum kwa shilingi 200,000 pekee.
Hizo za kwetu sisi.
Tiketi za Platinum unapata zawadi maalum kutoka Simba Sports Club. Ukiwa uwanjani unapata futari ya kutosha, lakini kama haitoshi unapata usafiri kutoka hotelini ukisindikizwa na king'ora mpaka uwanja Benjamin Mkapa. Ukifika Benjamin Mkapa unapokelewa na unapelekwa moja kwa moja kwenye siti yako, unamshuhudia mnyama anafanya yake, na baada hapo mechi ikimalizika mnarejea kwenye mabasi yenu luxury, mnarejea mpaka hotelini, hapo tunasambaana.
Hatari.
Lakini vile vile tunazo tiketi za Tanzanite kwa shilingi 250,000, nazo unapata kifurushi kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata vyakula vya kumwagilile mpaka kusaza, na mwisho kabisa unapatiwa kadi maalum ya kuingilia uwanjani kwa maana ya car gate pass. Kwa wale ambao wanahitaji huduma hizo, iko namba maalum ya kupiga na kupatiwa tiketi hizo. Hapa nazungumzia tiketi za Platinum na tiketi za Tanzanite. Lakini wale ambao wanahitaji tiketi za makundi, baada hapo uchukue bodaboda wai Benjamin Mkapa, au la uje Benjamin Mkapa mapema, uje ufuturu Benjamin Mkapa, mechi itakukuta tayari umeshafuturu hapo hapo uwanjani. Option zote mbili hizo unaweza katumia mojawapo, ili mradi usikose uwanjani. Futari itauzwa nje ya uwanja na futari itauzwa ndani ya uwanja. Petete, futari ipo maridadi, usijaze miogo, lakini sambusa za nyama na kachori unaizungushia mayai kwa juu na tambi za nazi na ndizi zile tamu zile na supu ya pweza. Sasa hiyo ndio nao nyinyi watu wa Feti.
Sisi hao. Sisi hao.
Huna sababu yoyote mwana Simba ya kutokuja uwanjani siku hiyo. Wale wa Kwaresma futari ipo Benjamin Mkapa, wale wa Ramadhani futari iko Benjamin Mkapa. Lakini kama hautaki tabu, futuru nyumbani kwako, njoo Benjamin Mkapa, umeshiba, umekunywa zako uji wako wa pilipili manga, ukiingia uwanjani unapiga mbowe, tunampelekea pumzi ya moto Al Ahly, nyama na kwenda zake nusu fainali. Sisi tunataka kwenda nusu fainali baada ya mechi moja. Mechi ya pili kule nyumbani kwao ni kwenda kukamilisha ratiba tu, na insha Allah.
Inawezekana. Sisi sio tabia yetu hiyo ya kishamba shamba, lakini ni vema tukatii agizo la serikali. Na kwenye kutii agizo la serikali maana yake ni kwamba sisi tupambane na Simba yetu, tuachane na mengine yote, tuachane na tabia za kilugha lugha, tuachane na hulka za kishamba shamba, tuachane na mambo yote ya hovyo hovyo. Sisi tusimame, sisi tupambane, sisi tuhangaike kuipeleka Simba yetu robo finali. Wale wa shamba tuache wahangaike na ushamba wao.
Hatari.
Na lile katazo ambalo limetolewa na Waziri Dr. Damas Daniel Ndumbaro, sisi halituhusu hata kidogo, kwa sababu sisi hatujawahi kufanya mambo hayo. Mambo hayo yanawahusu hao. Kwa hiyo ujumbe wamewafikia hao, na sisi haituhusu hata kidogo, lakini tunakumbushana, tunasisitizana, sisi tusimame na Simba yetu, lakini kucheka kimoyomoyo inaruhusiwa.
Njoo nunue tiketi hapa, tiketi zipo.
Ndugu zangu, tununue tiketi, tukutane uwanjani tarehe 29. Lakini kabla ya kuondoka, naona mwenzetu Doto yuko hapa, tupate burudani kidogo. Lakini Doto, uimbe nyimbo tunazozijua sisi, usiimbe nyingine, na utuimbie ile, ushaelewa eh? Usiimbe mpya. Akimaliza Doto, manake shughuli yetu imeishia hapo, tunaendelea na zoezi zima. Tunaitaka nusu fainali, na hii ndio itakuwa salamu yetu wanasimba wiki hii nzima. Ukikutana na mwanasimba mwenzio unamwambia tunaitaka nusu fainali. Na hadi tunafika hapa tulikuwa hatujaandaa slogan, lakini slogan yetu kuelekea katika mchezo huu tunasema tunaitaka nusu fainali. Kuitaka maana yake ni command, kuitaka maana yake ni kulazimisha, kuitaka maana yake ni kufosi, kuitaka maana yake ni kuipigania. Na safari hii tunakwenda kuipigania nusu fainali. Hatuko tayari na hatutaki kwa namna yeyote ile kuishia robo fainali. Breki yetu ya kwanza safari hii ni nusu fainali. Tumeshajifunza sana, tumeshaanguka sana, sasa ni wakati wa kusimama na yale yote ambayo tulipitia nyuma, dhidi ya Mazembe, dhidi ya Kaizer, dhidi ya Orlando, dhidi ya Wydad, yote yametuimarisha na sasa tumekomaa, tunakwenda kumdindia Al Ahly mnyama anakwenda nusu fainali.